Ladies and gentlemen, kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuhusu Ombati na mama yako Ombati. Mama yako Ombati alionekana akitoa nguo ama akivua nguo na kisha baadaye akamlaani Ombati. Kipindi ambacho mama yake anatoa nguo, mama yako Ombati alikuwa mbali sana na Ombati, kidogo tu mita kama 30 hivi kutoka kwa sehemu ambayo Ombati alikuwa. Lakini kitu ambacho Ombati alifanya ni kwamba aliweza kuzoom hiyo video ili aonyeshe watu namna ambavyo mamake ako uchi. Kipindi ambacho nimefuatilia hii story ni kwamba mamake Ombati alikuwa anamkataza Ombati asikate miti. Ni kama kwamba kulikuwa na mgogoro wa ardhi. Kipindi ambacho mama yake Ombati anamwambia Ombati asikate hiyo miti. Iwapo kama mama yake Ombati alikuwa anamkataa asikate miti, huenda hiyo miti haikuwa ya Ombati. Kitu ambacho tunajaribu kuangalia kwa sababu ikiwa kwamba kitu ni chako, mama yake hawezi kukukataza usikate. Kitu ambacho kimeshangaa watu ni kwamba kipindi ambacho mama yake Ombati alitoa nguo akapaki na ile ya ndani, bado Ombati alikuwa anamwambia ya kwamba toeni mpaka hiyo ya ndani. Kisha baadaye kwa sababu mama yake Ombati alikuwa mbali na Ombati, Ombati aliweza kuzoom ile video, ile picha ili amuonyeshe, yani hiyo aonekane namna ambavyo mama yake alivyo, wakati ambavyo amepaki na bra, alafu kisha baadaye hapa chini akapaki na ile nguo ya ndani. Kipindi ambacho mama yako Ombati alimwambia Ombati ya kwamba nimekulaani, alafu kisha baadaye siku zako kwenye maisha zitakuwa chache, Ombati alikuwa anasema amina. Kipindi ambacho anamkataza asikate miti, Ombati alisisitiza na kuambia yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Dani. Dani ni mtu ambaye alileta kukata hiyo miti, akamwambia kwamba akate hiyo miti ama arudishe pesa ambazo alikuwa amepewa za kukata hiyo miti. Kitu ambacho kimeudhi watu sana sana ni kwamba ile video yenyewe ni Ombati ameshika mama yake, mama yake akitoa nguo, na wakati huo mama yake akijaribu kumlaani, Ombati anasema amina. Baadaye tulidhani ya kwamba hata angechukua ile video, hata kama alichukua hiyo video angeruhusiwa kuiweka kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu imesambaa sana, ni mama yake. Kwa hivyo amechukua video ya mama yake akiwa nusu uchi, yaani ya kwamba alikuwa amebaki na nguo ya ndani peke yake na bra ya huko. Kwa hivyo Ombati mwenyewe anaambia mama yake toeni mpaka hiyo ya ndani, kitu ambacho kimewaudhi watu sana. Lakini wakati mwingine tunajua kwamba laana za wazazi wakati mwingine akiamua kukumwagia laana huenda maisha yako yakawa mabaya sana. Lakini mwisho wa siku sisi kama watoto watuheshimu wazazi wetu. Wakati mwingine kama kumetokea kuna shida fulani, ni vizuri tuketi chini tukazungumze, na kitu ambacho kimetokea kwenye familia si vizuri kukiweka kwenye mitandao ya jamii, kwa sababu hivyo utakuwa unajianika na unaanika familia yako namna ambavyo haistahili. Kwa hivyo tuwe na maadili mema ili tuwe kama mfano kwa wale ambao wanatufuata, iwe kama ni njia nzuri ya kuendelea namna ambavyo mfumo wa maisha unastahili kuwa. Langu jina nasalia kwa Maskini Msomi na kutakia kila la heri. Mungu anijalie na kujalie wewe ili tuweze kuelimishana kila ambacho kinatokea kila wakati. Nakushukuru.